Mipaka IEBC inatarajiwa kuanzisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Serikali inalenga kusajili wapiga kura wapya milioni 4, zoezi ambalo litakamilika tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu. Irene Mwangi na uketo wa taarifa hiyo.
Zoezi la usajili wa wapiga kura litafanyika katika wadi zote 1450 katika kaunti zote 47, huku kila kaunti ikiwa imepangiwa watu wawili wa kuwarai raia kusajiliwa kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Serikali pia imelenga kuwapa Wakenya wote waliohitimu miaka 18 vitambulisho ili kuweza kusajiliwa katika zoezi hilo. Ratiba ya haraka pia itatolewa katika wadi zote ili kuwafikia wapiga kura wapya waliolengwa. Tume hiyo imesema kuwa wananchi waliofikia umri wa miaka 18 kuanzia mwaka 2017 na zaidi na kupata vitambulisho vyao watasajiliwa kama wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na baada ya usajili wapiga kura wapya watapewa kitambulisho cha kukiri. Kwa mujibu wa takwimu zilizowasilishwa bungeni na IEBC, idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ilikuwa zaidi ya milioni 19. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema tume hiyo itafanya usajili wa wapiga kura jimbo la ughaibuni almaarufu diaspora mwezi Disemba. Tume hii imeongeza pia kwamba itatangaza rasmi tarehe ya uchaguzi wa mwaka 2022 mwezi Januari kufuatia mabadiliko ya kalenda ya uchaguzi. IEBC pia imeongeza muda zaidi kwa vyama vya siasa kufanya kampeni zao. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.